Yeah, welcome to my channel, Reality Network TV. Today we are going to talk about the blue tablet. Blue tablet, jina ingine ni tembe ya blue. So tunaenda kuiongea matumizi yake. We are going to talk about the side effects, contraindication. So tutaanza hii dawa, wanaume wengi wanaitumia lakini hawajui madhara yake. Wengi wanaitumia kama booster lakini iko na madhara yake. Hii dawa ilitengezwa kwa watu wenye shida ya moyo, lakini sasa wengine nao wakachukua the side effects wakaamua kuzitumia kama dawa ya booster. So the main side effects, matatizo mengi ambayo wale wanaitumia wanaikumba sana sana huumwa na kichwa. Ukuwa na kichwa kinawauma kila masaa, na pia saa zingine hupoteza macho kuona vizuri, anakuwa na shida ya kuona, anaona kambe kiza kiza. Sana sana ni sababu ya hii tembe umeitumia, wewe si mgonjwa na unaitumia na hujaandikiwa na daktari. Na pia unakuwa saa zingine kukosa usingizi, unapata tu umeitumia, wala wameizoea kuitumia hawapatangi usingizi. Sasa wewe unadhani uko na matatizo mengi, lakini ni sababu ya hii tembe, the blue tablet. Saa zingine wanaoitumia wanakuanga na flu ama mafua, wengine usneeze, ni kwa sababu ya hii. Hizo they are the main side effects ya hii dawa. Na yeyote anaitumianga hii dawa na hajaandikiwa na daktari, anaitumia kwa sababu ya sexual boosting, anakuanga baadaye na shida ya kuwa haezi kuwa na erection bila kutumia hii dawa. So ndoa yako inaweza pia haribika. Jambo lingine pia kuna contraindications. Kuna contraindications wale watu ambao hawafai kutumia hii dawa. This is the blue tablet we are talking. Hii dawa mtu yote ambaye ako na allergy ya dawa kama hii hafai kutumia. Pili, mtu yote ambaye anatumia dawa zinaitwa nitrates. Nitrates sisi madaktari tunapatia mtu ambaye ako na shida ya chest pain kama ischemic heart disease, ama saa zingine ako na angina pectoris, so tunampatianga nitrates. Wakati mtu anatumia nitrates, those classes of drugs zinaitwa nitrates, na atumie the blue tablet, pressure yake inaenda chini. Na ndio maana unasikia saa zingine kesi mtu alitumia the blue tablet tu na akakufa. Watu wengine ambao hawafai kutumia hii dawa without the doctor's permission or instruction, wenye shida ya moyo. Kama uko na shida ya moyo, hypertension, haufai kutumia without the knowledge of a doctor, the knowledge of a physician, the knowledge of a clinician. So hii dawa hufai kuitumia. Mtu mwingine hafai kuitumia ni mtu mwenye stroke. You should not use it until a doctor tells you to do it. So this blue tablet is cheap, but it can kill you within seconds. Another thing, if you have an history of low blood pressure, wewe ni mtu damu yako inashuka zaidi, hufai kutumia hii dawa. Hufai. Njoo hospitali, ongea na daktari, umwelezee mimi niko na shida ya ndoa, si kitendo nini nini. Then the doctor, kuna njia nyingi ambayo anaweza kuboost uwe wewe unaweza tumia dawa zingine za kuboost, lakini hii is cheap but unajichimbia grave. So my fellow Kenyans, my fellow people in the world, this drug it's good for people who are prescribed, but not for you to use it wholly. Take a look at this tablet. This is the blue tablet we are talking. My friend, consult, ask, and you'll be helped. Mzee akikufa, tunaienua na dawa zingine, lakini not this. Hii X. Thank you. Subscribe to my channel. I need 1K subscribers. I bring good things. The next video I will drop how to prevent diabetes and how you can reverse diabetes. Kama uko nayo tayari, we can reverse it. Wacha kutumia madawa. I'm Clinician Moses. Subscribe to my channel for more good news. Thank you.